Kwenye kikao na wanahabari eneo la Marafa, mwenyekiti wa kamati hiyo ya usalama Mbiuki Mtembei amesema kuwa yeyote atakayepatikana akiendeleza shughuli hizo za uganga kwenye boma za jamii ya eneo hilo la Magarini atashtakiwa.
Hatutaki shughuli za uganga katika sub-county yetu. Yeyote ambaye pengine ako na ugonjwa, serikali iko na taasisi za kutosha za kutibu magonjwa aina yote.
Ni onyo ambalo linajiri baada ya kubainika kuwa waganga sawia na wapiga ramli ndio wamechangia wakongwe na wajuza wengi kuuawa katika eneo hilo kutokana na tuhuma za kuwa wachawi.
Kama mzee amefanya makosa, anasafishwa. Kuna ile shughuli wanafanya ya kitamaduni ambayo sheria haijakubalia. Na hao wabeba beba wakifanya shughuli zao, mara nyingi tunapata yule ambaye alibebwa lazima atauliwa. Yule alibebwa lazima atauliwa, kwa sababu already mipango ilikuwa ya kumuua, lakini sasa kuna mtu amekuja akamuidentify. Kwa hivyo wanadhibitisha huyu ametukosea.
Mtembei ambaye pia ni naibu county commissioner eneo hilo amesema kuwa tabia hiyo imekuwa ikiwapotosha jamii na pia kuchangia ugomvi na mvutano katika familia, hasa wanapotaka kurithi mali.
Wazee wapewe heshima yao, na kama kuna shida katika jamii, katika familia, itatuliwa kisheria ama kitamaduni vile tunavyojua nchi yetu iko. Tunatafuta watatu ambao vifaa vyao viko hapa na tutawapata, na wanatoka as far as Kwale County kufanya hii kazi, na ni ya kishetani tu, kwa sababu kile ambacho wanafanya sheria haiwezi kubalia.
Hata hivyo, Mtembei amedokeza kuwa kupungua kwa visa vya wazee kuuawa kunatokana na ushirikiano wa karibu baina ya machifu, manaibu wao pamoja na mabalozi wa nyumba kumi katika eneo hilo.
Tuanze kufukuzana na wao beba beba, pia tumeona kupungua kwa mauaji haya ama uhalifu huu. Na hawa ambao wanajipanga kuja huku kwa shughuli hizo, tumewapatia ilani ya mwisho kwamba wasithubutu, kwa sababu ikanyanga hapa, kazi yetu ni kuwashika na kuwafikisha kotini.
Kutoka kaunti ndogo ya Magarini, nikiripotia K24 saa 1, naitwa Charo Banda.